Hai, karibu tena katika channel yetu. Kwa jina naitwa Dennis Leonard. Napenda kuwakaribisha leo na nataka kuelekeza kitu kimoja ambacho kinaendelea kwa sasa. Kuna mambo mengi ulimwengu wa sasa unaendelea, hasa katika mambo ya hisa na uwekezaji wa makampuni. Kuna kitu ambacho kinaitwa thamani ya hisa au thamani ya kampuni husika kutokana na muda au wakati husika wa kampuni hiyo. Tumekuwa tukiona matukio mengi yanatokea, ukiangalia kwamba makampuni yamezidi kuongezeka siku hadi siku na pia stock za kampuni hizo zimezidi kukua siku hadi siku. So jambo la leo nataka tu discuss kitu kimoja. Tunapozungumzia juu ya kushuka au kupanda kwa thamani ya kampuni, tunamaanisha nini? Nadhani tutakapozungumzia hapa kupanda au kushuka kwa thamani juu ya kampuni ndio tutaelewana juu ya forex. La sivyo hatuwezi kuelewana forex ni nini au ni mchezo gani ambao unafanyika. Lakini tukizungumzia juu ya kipengele cha kupanda na kushuka kwa thamani ya hisa za kampuni, tutaelewana inamaanisha nini. Kuna matukio mawili ambayo napenda kuyazungumzia. Sintotaja kampuni hizo husika, ila nitawataja wahusika wa kampuni, wahusika ambao walikuwa katika matukio hayo ambao walisababisha kushuka na kupanda kwa thamani ya kampuni husika. Kuna tukio moja la Cristiano Ronaldo ambalo ilitokea kwenye conference, amewekewa maji akawekewa na soda za kampuni husika, sitapenda kutaja, lakini kitendo cha Cristiano Ronaldo kushusha chupa za zile kampuni husika kilisababisha kushuka kwa thamani ya zile kampuni. Hatumaanishi kwamba ni hasara au ni kwa nini kampuni ilishuka thamani. Ndo pale tunaenda kuzungumzia juu ya stock market, ni jinsi gani watu wana trade juu ya forex, kwamba kutokana na kutoa chupa mbele ya hadhara, na tunajua kwamba yule ni mchezaji mkubwa, alileta madhara kwenye hisa za kampuni na kupelekea kampuni kushuka thamani. Huyo ni wa kwanza. Mtu wa pili tunazungumzia ambao tumewahi kumuona, tumemuona Paul Pogba akifanya hivyo, tumewahi kumuona Diamond pia akifanya hivyo. So matukio yote hayo yamekuwa yamekishusha au kupandisha thamani. Pia tumekuja kumuona CEO wa Facebook, naye kutokana na kubadilisha jina kwa Facebook kumepelekea kushuka kwa thamani kwa kampuni yake kutokana na hisa zake, kwa sababu unapozungumzia hisa ni ndo biashara husika dunia nzima, watu wanategemea hisa kwa makampuni makubwa. So unapobadilisha jina la kampuni, mapokezi ya jina hilo katika ulimwengu wa sasa ndo utapelekea kukua au kushuka kwa hisa zako. So Mark Zuckerberg baada ya kubadilisha jina la Facebook na kuita Metaverse, moja kwa moja ilipelekea kushuka kwa thamani ya Facebook. Sio kushuka kwa thamani kwamba hela, kwamba bilionea ameshuka amepata hasara, hapana. Kushuka kwa thamani ya hisa zake ndani ya soko ndicho kilichosababisha na yeye kusababisha kubadilisha jina lake la kutoka Facebook kwenda Metaverse. So ambacho nataka kuzungumzia hapa katika ulimwengu wa forex, ili ujifunze forex inatakiwa ufuatilie mambo mengi sana ambayo yanaendelea. So huna budi kufuatilia mambo makubwa kwa madogo, hasa katika nchi za watu ambao zimeendelea. Usikae tu ndani, ukaa tu unaangalia grafu zinaendaje, zinapandaje, haitokusaidia. So jifunze mwenyewe, jifunze kufuatilia vitu ambavyo vitakuwa vina madhara au vina matokeo hasi, ili kuweza kukubadilisha wewe Mtanzania na yule ambaye unafuatilia channel yetu ya SHADOTUBE. So kama ni mgeni katika channel yetu, ningependa usubscribe kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuja kwa wakati mwafaka. So asante na bye bye.